Alfajiri, Aldhuhur, Alasiri, Maghrib, Isha.
Kutia udhu ni kutawadha na kujiandaa katika sala.
Vizuri sana. Sala ni kitu cha lazima kwa kila Muislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa MTA Africa, karibu tena katika kipindi chetu cha Watoto Time, kipindi ambacho tunakutana na watoto kujadili mada mbalimbali zinazohusu dini tukufu ya Kiislamu katika swala zima la malezi na makuzi ya watoto wetu. Na katika kipindi hiki leo tutajadili kuhusu ukarimu ama kuwakarimu wageni. Karibu ungane nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Naitwa Fatma Ramadhani Malunda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wazima wote?
Wazima.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Aha, karibuni tena watoto wazuri.
Asante.
Leo kama mlivyosikia, tutajadili kuhusu ukarimu. Sawa eh?
Ndio.
Ama kuwakarimu wageni. Sawa?
Ndio.
Kuwakarimu nani?
Wageni.
Kwani wewe ukisikia ukarimu unajua ni nini? Ukarimu ni nini? Juma, ukarimu ni nini?
Kumkarimu mtu.
Kumkarimu mtu. Ehe, mwingine ukarimu. Talik, ukarimu ni nini?
Kumkaribisha mtu ndani.
Kumkaribisha mtu ndani. Ukarimu. Ehe, Rahma, ukarimu ni nini?
Ukarimu ni hali ya kumtendea mtu wema.
Ukarimu ni hali ya kumtendea mtu wema. Sawa eh? Awe mgeni, awe jirani, awe ndugu. Sawa? Ukarimu ni hali ya kumfanyia mtu vitu vilivyo vizuri. Sawa eh? Tumeelewana? Ukarimu ni hali ya kumfanyia mtu wema ama kuwatendea watu vizuri. Sawa eh? Lakini pia ukarimu ni miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu, si ndio? Eh? Tunaipata kwenye aya gani hii sifa ya Mwenyezi Mungu ya ukarimu? Tarik.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hapa ndo tunapata ile sifa ya Mwenyezi Mungu ya nini? Wingi wa ukarimu, sawa eh? Tunaelewana? Lakini pia wema ama ukarimu unatakiwa pia uwe miongoni mwa waaminio, sawa eh? Ehe, waaminio tunatakiwa kuwa wakarimu, sawa? Lakini leo tunakusudia kuangalia ukarimu kwa wageni. Sawa watoto wazuri? Haya, mgeni amekuja kwenu, wewe utamkarimu vipi mgeni? Musa, mgeni akija kwenu unamkarimu vipi?
Nitamkaribisha.
Kwanza utamkaribisha, si ndio eh? Ehe, mgeni keshakaribishwa sasa. Tunamfanyeje tena? Yusra?
Nitampa kiti akae.
Utampa kiti akae. Haya, mgeni tumemkaribisha, tumempa kiti akae, alafu tunamfanyia nini? Sada.
Nitamuuliza kinywaji gani anakunywa, nitamwagizia, nitambandikia maji ya kuoga, nitamtandikia chumba kisafi cha kulala.
Ehe, asante, maelezo mazuri kabisa hayo. Mgeni kwanza ataulizwa unatumia kinywaji gani, alafu Sada atamwagizia. Lakini pia mgeni atamwandalia sehemu safi ya kulala. Ehe, haya, mwingine mgeni sasa tunamfanyia nini kingine? Ehe, Rahma, wewe utamfanyia nini mgeni?
Nitamwandalia chakula.
Utamwandalia chakula, sawa eh? Maana mgeni anaweza akawa amekuja ana njaa. Sawa? Sasa wewe unawahi kwenda kumwandalia sehemu ya kulala wakati mgeni bado hajakula? Eti jamani. Lakini haya yote ni sawa kwa sababu tunamfanyia mgeni nini? Ukarimu. Mgeni amekuja kwetu, tumemkaribisha, tumemletea kinywaji, tunamwandalia chakula, lakini pia tutamwandalia sehemu ya kulala kama yule mgeni analala pale. Sawa eh?
Huu ndio nini? Ukarimu. Sawa? Kama una kuku pia unakimbiza unamchinjia mgeni, sawa? Sio unamwacha tu mgeni anakunywa maji alafu kuku unawakimbizia bandani. Sawa watu wazuri. Tumeelewana? Kwa hiyo huo ndo nini? Ukarimu. Lakini kama nilivyowaambia, ukarimu unatakiwa uwe miongoni mwa sifa za nani? Waaminio. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'an tukufu sura ya 2 aya ya 178 kwamba huyu muaminio huyu na anawapa mali juu ya kuipenda ndugu na mayatima na maskini na msafiri na waombao na katika kuwakomboa mateka. Kwa maana huyu muaminio huyu hata kama ana mali kiasi gani, lakini katika ukarimu wake ule anaweza akamfanyia mtu wema kiasi kwamba anaweza hata akatoa mali yake, sawa? Lakini pia katika hapa anasema na maskini na msafiri. Msafiri ndo mara nyingi anaweza akawa ndo huyu mgeni wetu sasa, si ndio? Katoka sehemu moja kuja hapa ambapo sisi tulipo. Kwa hiyo hapa sasa ndo yule muaminio anatakiwa amfanyie mtu ukarimu, sawa? Lakini pia kuna maskini pia. Pia tunatakiwa tuwafanyie ukarimu hawa maskini. Kuna mayatima, lakini kuna ndugu. Kama nilivyokuwa nimewambia mwanzo, ukarimu sio lazima umfanyie mgeni tu, lakini hata ndugu yako unatakiwa umfanyie ukarimu. Hata mayatima tunatakiwa tuwafanyie ukarimu. Sawa watoto wazuri? Mimi naamini nikija huko mtanifanyia ukarimu mzuri kabisa, si ndio? Haya. Na wapenzi watazamaji wa MTA Africa, leo tunajadili kuhusu ukarimu au kuwakarimu wageni. Na watoto hapa wamechangia namna gani wao wanawakarimu wageni wanapofika majumbani kwao. Lakini pia ukarimu hii ni hulka ya Waswahili. Wageni wakija majumbani kwetu kuwatembelea, basi tunawapokea vizuri sana, tunawakaribisha, tutawahudumia kwa kile ambacho tupo nacho pale nyumbani, kama ni kinywaji ama ni chakula, lakini tutawafanyia yale yaliyo mazuri, kwa sababu dini tukufu ya Kiislamu inatutaka tumtendee wema mgeni anapokuja kwetu, na wala tusimtendee mambo ambayo yatachukiza nafsi yake. Na sasa naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Mwalimu Sahib aje kutueleza zaidi kuhusu dini tukufu ya Kiislamu na kuwakarimu wageni. Watoto mpo tayari kumsikiliza mwalimu?
Ndio.
Haya, mimi naomba tumkaribishe mwalimu, sawa?
Ndio.
Naam, karibu sana Mwalimu Sahib.
Asante sana Madam Fatma kwa nafasi hii adhim, ili kwamba nami nipate fursa ya kuongea na wanetu wapendwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah. Naamini kabisa kwa uchangamfu huu mko wazima na hata nyumbani mlikotoka pia ni salama. Basi ni wajibu wetu kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii tukiwa na afya njema ili tuweze kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu tukufu ya Kiislamu, na kama ambavyo somo letu lilivyo alivyotufungulia Madam Fatma linahusu ukarimu na hasa kwa wageni. Leo tutazungumzia hilo. Kwa hakika kama ambavyo nimekuwa nikirudia mara kwa mara ya kuwa dini tukufu ya Kiislamu ni dini ambayo imekamilika, na kutokana na kukamilika kwake basi kila aina ya fundisho linapatikana ndani yake. Ipo mifano kadha wa kadha, lakini pia katika kitabu cha Allah ameeleza mambo mbalimbali kuhusiana na jambo hili, na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesisitiza katika hili. Tukiangalia historia ya dini ya Kiislamu, nadhani nyote mnafahamu ya kuwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuzaliwa katika mji wa Makka na baada ya kupewa jukumu la utume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kuanza harakati za kuwalingania watu na kuwaita katika dini tukufu ya Kiislamu, basi upinzani mkubwa uliibuka, na hivyo baadhi ya maswahaba au tuseme Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu Waislamu maswahaba wake radhiyallahu anhum ya kuwa wale wenye uwezo basi wahamie Madina au Yathribu. Kwa hivyo maswahaba wengi walihamia kule, Na baadaye Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam naye pia akahamia Madina. Mfano tunaopata kutoka kwa maswahaba wa Madina waliokuwa wenyeji au maarufu wanajulikana kama Answaru waliokuwa Madina, yani wale Waislamu waliopokea Uislamu Madina, na hawa wakawakaribisha ndugu zao Waislamu waliotoka Maka kuhamia Madina. Tunaona walikuwa wakiwafanyia ukarimu wa hali ya juu, ukarimu na mapenzi ya hali ya juu kiasi ambacho mfano wake hauonekani katika historia yote ya dunia. Waislamu walipotoka Maka kwenda Madina, kule wakawakuta Waislamu wenzao maswahaba waliompokea Mtume sallama kule Madina wakiwa tayari wana furaha, wana bashasha ya kuwakaribisha ndugu zao Waislamu waliotokea Maka. Na kama tunavyojua ya kuwa mtu anapohama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hakika anapata masaibu mengi ya safari, masaibu mengi ya kuacha labda rasilimali zake kule alikotoka na mambo mengine kadha wa kadha. Na ndivyo ilivyokuwa kwa maswahaba radhiyallahu anhum waliohama kutoka Maka kwenda Madina. Waliacha majumba yao, mashamba yao na rasilimali zao nyingi nyingi nyingi, waliziacha na wakaenda Madina kwenda kuanza upya. Kule wakawakuta ndugu zao Waislamu wakiwa tayari, wakawapokea. Wengine wakawapa majumba yao kuishi, wengine wakawagawia mashamba yao, wengine almradi ule mfano wake kama nilivyosema, hakika haupatikani katika dunia hii ya leo. Na Mtume mtukufu sallallahu naye pia sasa alipopata ruhusa ya kuhama kwenda Madina, yeye jinsi alivyopokelewa ndio mfano wake wa ajabu kweli kweli. Kila swahaba kule Madina alitamani Mtume sallallahu afikie kwake. Kila mmoja alitamani afikie kwake na amfanyie ukarimu wa hali ya juu kabisa. Lakini ndio hivyo kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na wao wako wengi. Wewe ikabidi Mtume sallama akachagua sehemu kama tunavyoona kwa mujibu wa historia kwamba mimi jamani nitaishi hapa, kwa yule mwenye msaada wowote basi anaweza kuniletea hapa. Lakini hata hivyo kuna sahaba akasema hapana, haiwezekani, karibu nyumbani ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume ikabidi aende kwa Abu Ayubu. Kufika kule, huyu sahaba radhiyallahu anhu na mkewe radhiyallahu anha walifanya takrima ya hali ya juu sana kwa Mtume mtukufu sallallahu. Walikuwa wakiishi kwenye gorofa, akamkaribisha Mtume aishi gorofani. Ndio anasema hapana, mimi kuishi gorofani kwa sababu maswahaba Waislamu wengi watakutaka kuja kuniona, kwa hiyo nikiwa juu itawia shida, mimi nitakaa huku chini. Hawa wawili hawa, huyu sahaba na mkewe radhiyallahu anhuma, wakati wa usiku mtungi wa maji ukavunjika kule juu, wakatumia nguo zao na nini kukausha yale maji, yale mradi yasimdondokee Mtume sallallahu huku chini. Almradi hii ilikuwa ndio hali ya maswahaba walioionyesha ya takrima kwa ndugu zao maswahaba wengine, lakini kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna kisa kimoja ambacho kinazungumzwa pia kimenukuliwa ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake ya kuwa walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, kwamba wale walioshika imani kule Madina waliwapenda ndugu zao waliohamia kule kutoka Maka kwa mapenzi ya ajabu kabisa. Na inasemekana siku moja alifika msikitini Muislamu mgeni. Mtume salama akatangaza msikitini, nani atamkaribisha mgeni huyu nyumbani kwake? Basi sahaba mmoja akajitokeza akasema, mimi ewe mjumbe wa Allah niko tayari kumpokea mgeni huyu, mgeni ambaye umetupa fursa ya kumkaribisha. Sahaba huyu akamchukua mgeni akaenda naye nyumbani kwake. Kufika nyumbani, anamuuliza mkewe yule sahaba mwenyeji, je, kuna nini? Kuna mgeni hapa? Mama yule anasema ndani hakuna kitu, ipo kwa ajili ya watoto tu, chakula kidogo sana. Yule sahaba anasema basi kwa kuwa huyu ni mgeni wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, hapana budi sisi tumuonyeshe, tumfanyie takrima ile inayostahiki hata kwa namna yoyote ile. Basi kile chakula cha watoto alipewa yule mgeni, watoto walipigishwa hadithi na nini, mwisho wakalala wale watoto. Basi walipolala chakula kikaletwa, sahaba yule akawa hali kile chakula, bali anatafuna tu mdomo na akafanya maarifa pale, akazima taa kwa sababu ilikuwa ni kwenye giza, walikuwa wanatumia taa.
Akazima ile taa kana kwamba ni kwa bahati mbaya. Basi akasema basi taa imezimika, tuendelee kula, we mgeni wa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Akaendelea kula, mgeni anakula, huyu sahaba anatafuna mdomo mtupu. Mgeni anafikiri kwamba tunakula wote na mwenyeji wangu, kumbe yeye ndo anayekula, mwenyeji wake hali chochote. Habari hii ikamfikia Mtume salama kwa njia ya wahai. Malaika Jibril alayhi salam alimfahamisha Mtume salama kwamba huyu sahaba aliyemchukua mgeni wako yule amefanya moja mbili tatu na Mwenyezi Mungu amefurahi kwenye arshi. Basi sahaba yule alipofika kesho yake kwa Mtume salama, Mtume akiwa na furaha anamuuliza, umefanya nini kwa mgeni yule jana? Anasema, mimi nimemfanyia tu ukarimu wa kawaida, au nimefanya makosa yoyote mjumbe wa Allah? Anasema hapana, kitendo ulichokifanya mpaka malaika mpaka Mwenyezi Mungu amefurahi, umefanya kitendo kizuri sana na nini na kadhalika. Hii ndio hali ya ukarimu kwa wageni iliyoonyeshwa na maswahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Lakini hata sisi huku wazee wetu walivyokuwa wakiwapokea viongozi wetu wa jamaati, wabashiri wetu, mashehe wetu walipokuwa wakifika, walikuwa wakipokelewa kwa bashasha, kwa furaha kiasi ambacho nao wakajisikia wako nyumbani namna hii. Hii ndio hali ambayo ipo. Lakini la kufurahisha zaidi ni kwamba kama alivyosema madam kwenye kipindi chetu hiki sehemu ya kwanza, ya kwamba ukarimu ni tabia yetu sisi Waswahili. Katika Islamu tumehimizwa sana, lakini pia kwa Waswahili ni tabia yetu. Kwa mfano sisi tumepata kufika kwa mfano kule Tarime, kule ni watu ambao Uislamu uko mbali kabisa kwao. Lakini tabia yao ya asili wanakwambia wale wazee, kwa sababu pia wenzetu wana ile tabia ya kuishi kwa kuwasikiliza wazee na kuwatii. Anasema wazee wanawasisitiza watoto wao, vijana wao kwamba msiwasumbue wageni. Wageni wanapokuja kwenu wanakuja na baraka, kwa hiyo msiwasumbue wageni. Mtaona kwamba kweli kumbe hii tabia ya ukarimu, kuwatendea wema wageni na nini, hii ni tabia ya asili ya Waswahili. Sisi katika Islamu tumehimizwa sana, na Mtume swalla salam alisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dhaifahu, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi amtendee ukarimu mgeni wake. Kwa hiyo wanangu wapendwa, wengine babu zangu wapendwa na kadha wa kadha, tujitahidi tuonyeshe huu ukarimu kwa wageni, lakini pia tuwakumbushe hata wazazi wetu nyumbani kwamba jamani, mafundisho ya Islamu yanasema hivi, 1 2 3, au sio jamani? Tukifanya hivi bila shaka tutakuwa tumetimiza wajibu wetu muhimu. Inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie, atujalie afya na uhai tuweze kukutana tena kwenye kipindi kijacho inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Mwalimu Sahib, tunashukuru. Na mpenzi mtazamaji wa MTA Africa, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Watoto Time, na leo tunajadili kuhusu ukarimu, hasa ukarimu kwa wageni. Tumeshajadili hapa na watoto, tumejadili vizuri kabisa maana ya ukarimu ni nini, na vitendo gani wao wanawafanyia wageni wanapofika huko nyumbani kwao. Lakini pia muda mchache uliopita Mwalimu Sahibu ametoka kutueleza vizuri kabisa Uislamu unazungumza nini juu ya ukarimu kwa wageni. Ametupa pia historia kwa kipindi hiko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani walikuwa wanawakarimu wageni. Na naomba uendelee kujiunga nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana. Watoto, mmemsikia mwalimu?
Ndio.
Mmeelewa vizuri kabisa namna gani ya kukarimu wageni?
Ndio. Ndio.
Yani uwe ridhaa wewe ulale bila kula, lakini mgeni afurahi. Sawa eh?
Ndio.
Haya sasa naomba tumsikilize Amri, yeye atueleze naye enzi za Saidina Ahmad wageni walikuwa wanakirimiwa vipi?
Visa vya kujifunza. Tunahitaji kukumbuka maneno yafuatayo ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, kwani amejaa hekima. Ikiwa tutazingatia, matendo yetu yatakuwa bora. Moyo wa mgeni ni dhaifu sana kama kipande cha glasi na hauwezi kuvumilia kutendewa mabaya. Kwa hivyo Kama wafuasi wa imamu wa wakati huu, ni jukumu letu kuwaheshimu wageni wetu. Hazrat Khairuddin radhiallahu anhu, mmoja masahaba radhiallahu anhum wa Masihi aliyeahidiwa alayhi salam, alielezea kwamba jukumu la kukirimu wageni ambalo alipewa litekelezwa kwa njia bora zaidi. Anasimulia kwamba alifika Qadian kutoka kijijini kwake. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alikuwa amekaa katika gol kamra yake, jina la chumba, akila chakula. Alimkaribisha Khairuddin Sahib radhiallahu anhu na kumuuliza ajiunge naye. Khairuddin Sahib radhiallahu anhu alisema alikuwa amekwisha kula, lakini Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alisisitiza kwamba kipo chakula kingine. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alikuwa amemaliza chakula chake, lakini alimpa chakula Khairuddin Sahib radhiallahu anhu. Hazrat Khalifa Masihi wa pili radhiallahu anhu alikuwa kijana mdogo wakati huo na pia alikuwa akila nao. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam aliweka sahani yake mbele ya Khairuddin Sahib. Muda mfupi baadaye, sahaba mwingine alianza kusafisha sahani na kwa haraka akachukua sahani ya Khairuddin Sahib pia. Wakati Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alipoona hii, alimkemea yule sahaba sana. Khairuddin Sahib radhiallahu anhu anasema hakuwa na nguvu ya kusema kwamba alikuwa amekula na ameshashiba tayari. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam alisema kwamba isipokuwa aseme hivyo, vyombo vya chakula cha jioni havipaswi kusafishwa, yaani mgeni kusema ameshiba. Ilikuwa akilini mwake kwamba hisia za mgeni yoyote hazipaswi kuumizwa na adabu inapaswa kuonyeshwa kila wakati. Kuna mifano mingine katika maisha ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salam ambapo kwa kufuata sunna ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alijitolea faraja yake mwenyewe kwa sababu ya ukarimu kwa wengine. Kwa mfano, kupitisha usiku wa baridi bila blanket na matandiko ya joto, akitumia vitu vya mkewe, vitu vya Hazrat Amman Jan radhiallahu anha kupata pesa kwa chakula cha wageni. Hichi ndicho kiwango cha dhabihu ambayo Huzur alayhi salam alikuwa nacho, na inaweza pia kuonekana kati ya masahaba zake radhiallahu anhum. Jazakumullah.
Jazakumullah, asante sana. Asante sana Amri. Watoto mmesikia kisa hiko eh? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo sisi waaminio tunatakiwa kuwakarimu wageni wetu. Sawa eh? Mmesikia hapo anamzungumzia mke wa Saidina Ahmad alayhi salam kwamba muda mwingine ilikuwa inabidi vitumike vitu vyake ili kupata pesa kwa ajili ya kufanyaje? Kuwakarimu wageni. Sawa eh? Lakini pia mke wa Saidina Ahmad alayhi salam jiko yake yeye lilikuwa halipoi, yani sio jiko la kuzimwa zimwa moto. Muda wote mgeni alikuwa akienda anakuta chakula. Sawa eh? Kwa hiyo mgeni anakarimiwa vizuri kabisa kwa sababu anakuta nini? Chakula kipo. Lakini leo hii majumbani kwetu tukishapika tukimaliza moto unazimwa. Si ndio eh? Mgeni akija chakula kimeisha. Nenda dukani kamnunulie soda. Sasa huu si utaratibu mzuri. Sawa eh? Kwa hiyo mimi nataka muende nyumbani mukawe wajumbe wazuri kabisa wa swala zima la nini? Ukarimu. Sawa eh? Chakula kinapikwa lakini pia kibakizo kile kwamba mgeni akitokea basi kiwepo kile cha kumkarimu mgeni. Sawa eh? Hii mfanye nyumbani, lakini hata pia baadaye mtakapokuwa na nyinyi na kwenu muzingatie sana hili la kuwakarimu wageni. Tumeelewana watoto wazuri? Tumeelewana vizuri eh? Lakini pia Saidina Ahmad alayhi salam alishawahi kupokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu akimwambia ongeza wigo wa nyumba yako. Maana yake ni nini? Kwamba wageni sasa wanakuwa wengi. Sasa ukiwa na kijumba kidogo, wageni wakishakuwa wengi utawaweka wapi? Kwa maana yake nyumba iongezwe, wageni wanakuwa wengi zaidi. Lakini hii pia hata sisi inatuhusu eh. Tusijenge tu nyumba ya kwamba hiki chumba cha baba, hiki chumba chetu. Mgeni akija analala sebuleni. Kwa hiyo nyumba zetu pia ziwe za kutosha kufikia wageni na kupumzika hapo. Sawa watoto wazuri? Tumeelewana? Kwa sababu mtu tayari akishajiunga na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, huyu tayari kishaongeza wigo wa ndugu, kashaongeza wigo wa wageni nyumbani kwake. Sawa eh?
Kwa sababu Muahmadia mwingine atatoka Dar es Salaam kuja Morogoro, hana ndugu mwingine Morogoro isipokuwa sisi ndugu zake wanajamati wenzie. Kwa hiyo huyu mgeni maana yake atakuja atafikia kwetu. Sasa kama nyumba zetu ni ndogo, hatuna sehemu ya kuwaweka, tutamkarimu vipi mgeni? Eti watoto wazuri, tutamkarimu vipi mgeni? Kwa maana yake hii kauli hii, huu wahai ambao Sayyidina Ahmad aliupata alayhi salam, maana yake hata sisi unafanyeje? Unatuhusu. Tumeelewana eh? Mkisha kuwa wakubwa mkijenga nyumba zenu mweke na chumba cha mimi kufikia. Sawa? Tumeelewana? Mimi nikija huko msinilaze sebleni, sawa? Na mpenzi mtazamaji wa MTA Africa, lakini pia kuna hadithi hapa inasema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema, anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na amheshimu mgeni wake, kutia umuhimu kumkarimu ndio siku moja usiku na mchana, na kwa jumla kumkarimu ndio siku tatu, na baada yake ndiyo sadaka. Na si halali kwa mgeni kukawia pale kwa mwenyeji wake zaidi hadi kumsumbua. Hii ni maana kwamba mgeni akifika kwako unatakiwa umfanyie ukarimu kwa muda wa siku tatu, kama ni yule mgeni ambaye anakuja na kulala pale kwako. Lakini kama utafanya ukarimu baada ya hizi siku tatu, basi hiyo itakuwa ni kama sadaka tu unakuwa umeitoa. Ila pia kwa mgeni unapofikia kwa mwenyeji wako, usikae sana mpaka ikafikia unamkera mwenyeji wako. Hii ni hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mpenzi mtazamaji wa MTA Africa, mpaka kufika hapa ndo tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Naamini utakuwa umepata mengi kuongezea katika yale ambayo dini tukufu ya Kiislamu imekuwa ikitufundisha. Mpaka mara nyingine tena, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa MTA Africa. Ulikuwa nami Fatma Ramadhani Malunda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.